Jazakumullahu khair. Kitabu Alhayatu Zawjiyya As-Saida, mlango wa pili au qaida ya pili au nasaha ya pili kwa wanandoa. Mwandishi anatuambia kanuni ya pili ili ndoa zidumu, maarifatu kulli wahidin ma yuhibbu wa ma yakrahu al-akhar, Kutambua Kilammoja kati ya wanandoa wawili nini anapenda, nini anachukia mwenzake. Wewe ni mwanandoa mwanamume, ujue mkeo anapenda nini, anachukia nini, na mwanamke afahamu kutoka kwa mumewe nini anakipenda, nini anakichukia. Anasema Allah mhifadhi mwandishi, yajibu an yata'arrafa kullu tarfin ala tarfi al-akhar, ni wajibu kuelezea na kuyatambulisha kila upande juu ya pande nyingine, aeleze mwanzo wa ndoa. In amkana, asubuhi ya kwanza ya ndoa, na kaa kitako, kuna mambo utamueleza mwenzio, mimi nitapenda kwako wewe uyafanye kadha na kadha na kadha, na nitakuwa sijapenda ikiwa utafanya kadha na kadha na kadha. Mathalan, mimi napenda wewe usiwe msemaji sana, na huyu naye kama mimi pia sipendi hivyo useme sana. Mimi napenda ninaporudi nipokewe mimi kadha. Sifahamu, kila mmoja anasema kwake yale ambayo yamemdhihirikia. Wala yaqifu dhalika at-ta'arruf, wala jambo la kujulishana lisisimame inda haddi muayyan, kwenye mpaka maalum, kwamba leo ndio siku ya kujulishana mambo, baada ya hapo tena hakuna tena. Jambo hili liwe endelevu, kwa sababu sio yote utakayokumbuka siku ile, na mengine hutarajii pengine atayafanya huyu, lakini ukaja ukaliona sasa mwanzoni mwa ndoa. Kwa hiyo kuna nini hapo? Kuna makubaliano baina yenu mwanzoni mwa ndoa yenu, wakati ndo mnailea ndoa yenu mwanzoni kabisa, mnaambiana kabisa, sio miaka 20 ishapita, mimi nilikuwa nakuangalia tu miaka yote ulinifanya kwa sipendi. Huo sio uadilifu. Uadilifu mwanzoni mwambie. Anasema pasiwe na kujulishana mambo haya kwa mpaka maalum. Fama mururi al-ayyam, pamoja na mapito ya masiku, sataktashifu ashiyau jamila, patadhihiri mambo mazuri. Kila tukiambiana hili la rekebisho. Vile unapocheka sipenda, unacheka sauti yako juu, haipendezi kucheka sauti yako iwe chini. Mwanzoni mwa ndoa kidogo kuna heshima, mheshimiana, lakini miaka 20 anamwambia unapocheka kutoka hivyo, atakwambia na wewe cheka hivyo ndio nataka. Sasa ushazoeana tayari. Mkishazoeana tu basi mambo yashamalizika. Kwa hiyo mwanzoni mwa ndoa mnaambiana. Wa inna as'aba sanawati zawaj hiya sanawatu al-ula minhu, hakika ya miaka migumu zaidi ya ndoa ni ile miaka ya mwanzo, sio siku za mwanzo raha, si ndio? Siku za mwanzo raha. Ukiulizwa tu siku ya pili ya ndoa, vipi mzee ndoa, sema nimechelewa. Nazungumzia miaka ile wiki, sijui siku saba zile, sijui nini, pengine kupika hupike, au sio? Waletewa tu hotpot kutoka nyumbani. Lakini miaka ya mwanzo, mwaka wa mwanzo umepita, kuna mambo mtaanza kuoneshana sasa, na mnaanza kuingiana mwilini sasa na kuzoeana. Wadhālika li'adami al-ma'rifati tammati baina at-tarafayn, na inakuwa ngumu kwa sababu ya kutokujuana kwa utimilifu baina ya pande mbili. Hatujajuana bado, hatujajuana bado. Mimi namsoma, yeye ananisoma, tunasomana. Kwa kuna mambo nitakuwa ninayo yeye anayaona, na kuna mambo mimi nayaona kwake yeye, kuna ya kuyasema, kuna ambayo siwezi kumsemea kwanza. Yaani kuna uzito fulani wa mwanzo mwa ndoa. Anasema wayambaghi an ta'lama Yapasa nyinyi wawili kujua anna kullan minkuma, kwamba kila mmoja miongoni mwenu nyinyi wawili wanandoa, asha sanawati umrihi as-sabiqa, ameishi miaka ya umri wake uliopita, wasat bi'atin muayyanatin wa 'adatin muayyana, katika mazingira maalum, katika desturi maalum. Kila mmoja kaishi mazingira yake na desturi yake. Huyu mathalan ameishi mtaa huu wa Kinara, sawa, ana familia yake labda imetoka Pemba, wana desturi zao na ada zao. Mume naye mathalan anatoka mji pengine Makunduchi, wana familia yao, wana ada zao. Wamekutana pamoja, walioishi miaka 20 kwao mwanamume, miaka 20 kwao mwanamke, ndio wameoana sasa, wanaishi pamoja. Mmenifahamu? Tena hili lifahamike. Na muda mwingine pia anaweza kaeka challenge mwanamume, ndio kwanza mwaka wa kwanza wa ndoa, yeye katoa amri na baba akatoa amri, mimi na babako nani ana amri? Kumbuka kwamba kaishi naye babake miaka mingapi? 20 huyu. Wewe ndio kwanza mwaka wa kwanza. Kwanza anatakiwa aelewe tauhidi, umfundishe aelewe nani ana haki zaidi, kwamba huyu kanilia miaka 20 kaniambia niende, mume kaniambia nisiende. Mchukulie muda wa kuwa hajafanya haramu, mengine yachukulie. Nanifahamu? Nanielewa? Ambao hamjaoa muelewe zaidi. Wataqalid, na kuiga, qad takhtalifu, kuna kutofautiana, min usratin li usratin, koo hii kwa koo hii, hawa na takalidi zao, hawa na takalidi zao, hawa na adati zao, hawa na adati zao. Kila koo inakuwa na mambo yake. Zuka na ukaoa baadhi ya koo, baada ya kumaliza kuozeshwa wasikia kofi la mgongo limepigwa. Lakini usikute kwenye baadhi ya harusi nyingine mambo hayo hawana, si ndio? Ndio mwingine mtu apigwa hizrani ya mgongo sababu na harusi anyooka hivi, afu watu wanacheka. Mengine haya huyakuti, unakuta ameingia kwa bi harusi mlango umekomewa, mpato shilingi 50,000 30,000. Wengine haya huyakuti, yatofautiana. Tunafahamu? Umeingiza gari yako bwana harusi, unamchukua bi harusi ndani ya nyumba, eti limekomewa, funguo imetupwa. Naambia funguo hatuna sisi, tafuta nyundo bwana harusi ugonge na majoho joho yako, gonga nyundo sasa. Utanuna. Hizi koo tofauti. Nafahamu koo hizi tofauti. Kwa hiyo ikiwa hawa wana hizi na yeye huyu mwanamke uliyomuoa, ujue kutakuwa na jahilia nayo na yeye. Na wewe na jahilia ya kwenu, mnakwenda kukutana pamoja sasa, musomane tabia. Unataka wiki ya kwanza wewe usikilizwe kama bwana harusi, au mwezi wa kwanza usikilizwe amri yako ndo hiyo hiyo, mimi ndo bwana harusi, mimi ndo nimetoa mahari 500,000. Utasikiliza ukitaka, usipotaka pia utasikiliza, au utakwenda kwenu fanya masala yako. Talaka natamka tu basi. Hapana, taratibu huko hivyo. Lidha yajibu alla tanzaija, kwa ajili hiyo ni wajibu kuto kusononeka, min ikhtilafi wajahati nadhari au aladati wattaqalid, katika pande za nadharia, ada, mambo ya kuiga familia kwa familia. Bal hawala an tataaklama, bali jaribuni kuzoeana maaha, pamoja naye, nazo hizo tabia zoeaneni na kipindi cha kuzoeana, kwamba huyu akilala anakoroma mno, msikoroma kakrithi kwao pengine, basi mzoee mzio, sio kofi mimi kutoka kazini kelele tu siku mzima, huyu anatafuna meno. Kuna mwingine Allah musta'an, toka analala anasema tu stori zote za mchana zisimulia kwenye usingizi. Bado zoeaneni baina yenu. Wa min ahammi ma yahtajuhu az-zawjan, na katika muhimu zaidi ambayo wanahitajia wanandoa, an yukhbira ahaduhuma al-akhar, kumkhabarisha mmoja wao kumkhabarisha mwingine, bima yuhibbuhu wa ma yakrahuhu, anayoyapenda na anayoyachukia. Mwanzoni mwa ndoa mkubaliane, Min at-tibai wal akhlaqi wa ghayriha, tabia, mienendo na mengineyo. Tabia fulani mimi siipendi, nisipendi mashoga, mimi sipendi marafiki. Chakubaliana, sio iwe one way, ni two way. Mimi sipendi una mashoga, mimi sipendi una marafiki, basi jambo limepita. Mimi nitakuwa na marafiki, mimi nitakuwa na mashoga. Mwanzoni mwa ndoa mnakubaliana kabisa pale, mnaheshimiana, sio? Mnanifahamu eh? Mnaheshimiana pale, hata ya'mala ala alqiyam biha, mpaka wasimamie hayo, wayatajannaba dhiddaha, na wayepuke kinyume cha hayo walokubaliana. Amma an yaskuta ahadu zawjayn an dhalik, kunyamaza mmoja wanandoa kutokana na hilo. Kuna jambo analifanya ahli yako au wewe walifanya dhidi ya ahli yako, mkanyamaziana, baba simwambii kitu, yeye mtu mzima hana akili, kwani hajui kama hili kosa? Kimya, akanyamaza kwa ajili ya kumkomoa, na yeye akanyamaza kimya kwa ajili ya kukomoa. Kila mmoja akanyamaza kimya. Fa innal akhar qad yaqtarifu ma yukaddiru khatira, huenda akalifanya jambo ambalo litaharibu, wayudhayiq sadra, na litamtia dhiki kwenye kifua chake. Thumma yalumuhu wa yuatibuhu ba'da dhalik, kisha tamlaumu na ala lawama na ataba ni sawa, kulaumu ukamlaumu baadaye. Sasa unapenda kufanya kitu fulani, wewe kumkataza, hujawahi kumkataza. Kuna mengine usisubiri kukatazwa aslan, sawa, jua hili jambo la kupingana na sheria, achana nalo. Huwezi ukasema bwana, mimi naongea na simu mpaka usiku kitandani kwangu, yaani mkeo kalala, wewe ongea simu na watu wengine, sio mwanamume, mwanamke, mwanamume mwenzio ongea naye simu mpaka saa 6 usiku au machati, mwanamume mwenzio. Haya, kuna faida gani kwa binti wa watu hapa? Maana mpaka mtu anaagwa, mwanangu mimi nalala, ana basi poa, kuja uchati. Mara ya pili, mwanangu analala mimi, ana maana yake huyo, mpaka anakuaga, anakusudia jambo lifahamu, isifike huko. Shika kitandani, simu iko pembeni, fahamu tu kwamba hili litamkera mwenzangu. Na nakumbuka ile hadithi ya Muslim, hadithi Abdullah bin Amr bin al-As, faman arada an yuzahzaha 'anil nar wa yadkhul al-janna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir waliyati 'ala an-nas ma yuhibbu an yu'ta, na awafanyie watu yale ambayo yeye anapenda afanyiwe, na usiwafanyie watu kinyume chake yale ambayo wewe hupendi kufanyiwa. Idha kanat suratu az-zawj inda zawjatihi wadih, itakapokuwa sura ya mume kwa mkewe iko wazi kwamba haya ndiyo ambayo mume wangu anayataka. Wankashafa laha ma yahwahu zawjuha wa ma yubghidu, na akakaa wazi kwa mwanamke yale ambayo anayapenda mume na anamchukiza. Yani mume umeelezea kwa mkeo, mimi napenda hili hili, hili silipendi hili hili. Kana dhalika sababan kabira, hiyo itakuwa ni sababu kubwa fi dawami hubbihima wa zawajihima, ni sababu kubwa ya kudumu penzi lao na kudumu ndoa yao. Wa salamatiha mimma yukaddiruha, na salama kutokana na yale ambayo yataichafua ndoa. Ushajua tu basi haya anayapenda mfanyie, penzi litashinii. Kila siku penzi linakuwa jipya, lakini hamnafichiana kwa ajili ya vinyongo, mtaharibu. Wakadhalika idha kanat suratu zawja inda zawjiha wadiha, takapokuwa sura ya mke kwa mumewe iko wazi. Wankashafa lahu ma tahwahu zawjatu wa ma tubghidu, na mume akajua yepi anayapenda mkewe na yepi anayachukia. Kana dhalika sababan kabira fi dawami hubbihima wa zawajihima wa salamatiha mimma yukaddiruha. Watazdadu ahamiyatu dhalika idha arada safara, nasema na panazidi umuhimu wa kupeana maelezo na kufahamishana pale wanapotaka kusafiri wanandoa, wa khasatan idha kana safaru alawwal lahuma, takapokuwa safari ya kwanza nataka msafiri pamoja, wewe na mkeo, ambianeni kabisa tunaondoka, si kusafiri tu, ile kutoka tunakwenda sokoni, tunakwenda sokoni. Umesoma shule, sijui mambo ya classmate nini, siataki. Ana mimi mume wangu ukipita sehemu na classmate wako mwanamke usi salama, sitaki story. Au ukipita sehemu sio story nyingi, kuna safari pamoja. Mshakubaliana mwanzo.
فإذا علم كل واحد ما يحبه الآخر ويكرهه كان ذلك سببا كبيرا في توفيقهما في سفرهما. Atakapojua kila mmoja anayoyapenda mwingine na kuyachukia ni sababu kubwa katika kuwafikishwa kwenye safari zao, watajannubihima, na katika kuepushwa kujiepusha au kuepuka ma yukaddiruhuma, yanayoharibu. Ahadul asdiqa, anasema mwandishi alisema kwa mifano hivi, kwa mfano anasema ahadul asdiqa, mmoja marafiki, yusafiru kathiran ma'a sadiqihi, walikuwa wanasafiri sana mwenzake, liwahdihima, peke yao, yani marafiki wawili wanasafiri sana walikuwa. Wayamkuthuna al-ayyam at-tawila, na wanakaa muda mrefu kwenye safari yao, fi qimmati al-mut'a wat-tafahum, hali ya kuwa kwa kiwango cha kustarehe wenyewe katika safari yao na kufahamiana, hawagombani kwenye safari. Ahlul ilm wanasema mtakujua mtu tabia yake kuwa naye katika safari, kuna mambo yatafichuka tu basi. Fasuila an dhalik, akaulizwa kuhusiana na hilo, kwani mnasafiri sana wala hamgombani kwenye safari zenu? Faqal, akasema awwalu marratin safartu ma'ahum, mara ya kwanza ambayo nimesafiri naye, qala li, aliniambia, ya fulan, ewe fulan, ana lam ujarribka fi safar, sijawahi kusafiri na wewe. Fa akhbirni bima tuhibbuhu wa ma takrahuhu, hebu nipe habari, unapenda nini kwenye safari na unachukia nini? Wa ana saukhbiruka aidha, na mimi nitakupa habari vile. Yaqul, anasema fa'arrafa kullu wahidin, akatoa maelezo kila mmoja ma yuhibbuhu al-akhar, yale ambayo anayapenda mwingine, faata bihi, akayafanya, wama yakrahu, anayochukia, fajtanabahu, akajiepusha nayo. Fakanat safaratuna min amta'i ayami, ikawa safari yetu ni katika safari za starehe ya masiku. Walidha safarna liwahdina ba'daha miraran wa takrara, kwa ajili hiyo tukasafiri baada ya safari hiyo peke yetu mara nyingi kujirejea rejea, hatupaki tabu safari zetu. Wama akthara alazwaj, wingi ulioje wanandoa, alladhina safaru thumma qata'u rihlatahum, wamesafiri kisha wakakata safari yao. Mimi ndo chamua narudi mwenyewe, na wewe narudi yako, ukiamua utabakia, ukiamua utarudi. Walikwenda kwa furaha, wanarudi wamekatana. Wama akthara alazwaj alladhina taqata'u wa tanafaru bisababi adam wuduhi ba'dihim ma'a ba'd, wingi ulioje wa wanandoa ambao wanakatana na wanakimbiana kwa sababu ya kuto kuweka wazi baadhi yao kwa baadhi yao. Bali innani ajzamu bi anna mu'dham almashakil, na mimi nakata kauli kwamba wingi wa mashakil azawjiyya wal usriyya na koo sababuha adamu alihtimami bihadha aljanib almuhim jidda, ni kwa sababu ya upande huu ambao ni muhimu. Kwa kila mwanandoa amueleze mwanandoa mwenziwe anakipenda nini na anakichukia nini mwanzoni mwa ndoa, ili baadaye pakitokea jambo ambaye tulikubaliana mwanzo katika hili, mbona nakwenda kinyume, nikwambia usifanye hivi, mkifanyiana hivyo na kila mmoja akiwa na ikhlas taqwa Allah azza wa jalla, hapatapatikana mizozo katika ndoa. Na sallallahu at-tawfiqa was-sadad, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe na atujalie tulikupatie katika maisha yetu ya ndoa, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.